Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina anaitwa Trifonia Angelus Kisiga, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya na mimi kama msimamizi wa watumishi wa halmashauri ya jiji la Mbeya tumepokea kwa furaha kubwa sana nyongeza ya mshahara ya mama ya asilimia 23 ambayo aliahidi na kweli ametekeleza. Tunamshukuru sana sana sana, na watumishi wa halmashauri ya jiji la Mbeya wamefurahi sana sana sana, pamoja na kupata ufafanuzi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu pia tumeuelewa na tumefurahi sana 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 kwa kuwa ufafanuzi huo umeonyesha kwamba watumishi wale wa ngazi za chini wamenufaika zaidi na nyongeza ya mama, lakini pia wale watumishi ambao mishahara yao ni mikubwa wameongezewa kidogo ili kuleta balance kati ya watumishi wenye mishahara mikubwa na watumishi ambao wana mishahara midogo. Kwa sisi tunampongeza sana mama kwa kutekeleza ahadi yake, na tunamwahidi hatutamwangusha, tutafanya kazi kwa bidii na kwa nguvu zaidi kwa kuwa tumepata motisha ya mshahara huo.
Asante. Naitwa Itika Mlagalila, ni afisa lishe msaidizi wa afisa lishe hapa jiji, halmashauri ya jiji la Mbeya. Yeah. Kuhusu mshahara, ongezeko la mshahara, binafsi nimelipokea kwa shukrani kwa sababu nafikiri nje ya mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, kuwa kwenye nafasi yake ya uamiri jeshi mkuu, nafikiri kwa hapo amekuwa mama kwa muda mfupi kama huu aliokaa kwenye nafasi hiyo. Mimi binafsi ninamshukuru kwa sababu kwa kweli ningekikuta wapi? Namshukuru sana, namshukuru sana kwa kweli.
Majina naitwa Baraka Mronga, ni afisa maendeleo ya vijana jiji la Mbeya. Kwa upande wangu mi kwanza namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutukumbuka watumishi. Kwanza ni muda mrefu tulikuwa tumekaa hatukuweza kuongezewa mishahara. Kuna wengine tangu wameanza utumishi wao wana miaka 3, 4, 5 hawakuwahi kuongezewa mishahara, lakini katika hichi kipindi cha mwaka moja wa mama tumeweza kuona ukuu wa Mungu na tumeweza kuona mama jinsi alivyoweza kutufanyia watumishi, na kiukweli watumishi tumefurahi na tumefarijika sana kwa ile ongezeko kubwa sana la mama. Lakini pia niweze kumpongeza Waziri Mkuu kwa kuweza kutoa ufafanuzi kwa yale yaliyotokea, maana baada ya hapo kwa kuna minong'ono kuwa mama hajakidhi zile asilimia alizozitangaza, lakini ukweli ni kwamba Waziri Mkuu amekuja ametuelezea vizuri, na ukiangalia ni kweli wapo watu walioongezewa asilimia 23 ambao ni idadi kubwa zaidi ya watu, lakini Waziri Mkuu ameelezea pia zaidi kuwa wale ambao hawajakidhi hizo asilimia ni wale ambao walikuwa wana mishahara mikubwa. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tuna mishahara midogo, kiukweli hizo asilimia 23 za mama tumeweza kuziona.
Kwa wafanyakazi na ajira zimemwagwa kwa kweli. Kwa hiyo nimshukuru sana mama kwa hili, kwa yale ambayo anayasema mama na anayafikiria ndio ambayo anayatekeleza na kuyatenda. Kwa kweli mshahara ambaye imeongezwa kwa wafanyakazi wa sekta mbalimbali ni chachu ya kuwafanya vile na wao waone kwamba mama akawakumbuka, lakini ni chachu ya kuwafanya wao waendelee kufanya kazi kwa misingi ya uwajibikaji, misingi ya kuwa wawazi katika kazi zao, misingi ya kutekeleza majukumu yao na kumfikia mwananchi huduma ambayo anatakiwa afikie huduma kamili mwananchi. Lakini mshukuru wewe Rais kwa ajira ambazo ametoa. Ajira ni nyingi. Ajira mfano kama sasa hivi tunajenga vituo, kwa mfano sisi Mbeya tuna vituo vya afya vitano, tuna zahanati tano, zote kwa tunahitaji ajira. Tunahitaji watu wapate ajira waje kuhudumia mlo wananchi. Kwa hiyo ajira alizotoa na naamini zitakava vituo vyote vya afya, zitakava walimu ambao tunao, Kwa hiyo mimi naamini kwamba ajira hizi ni chachu kubwa ya maendeleo katika jiji letu na kuwafanya wananchi wapate huduma ambazo zinastahili. Mambo ya.